Hawa watu wa Mungu sasa wamerudi katika utumwa. Mungu anasikia uchungu, anasikia uchungu, na si ati kwa sababu nyinyi ni wazuri, ni kwa sababu amejiunganisha na nyinyi, hawezi waacha hadi mkienda kule mnaharibu jina ya Mungu. Anasema sasa nitawaokoa. Mlienda kule kwa sababu ya dhambi zenu, lakini nitawaokoa. Sitawaokoa kwa sababu yenu. Mjue sifanyi hivi kwa sababu yenu, naifanya kwa sababu ya nini? Ya jina langu. Mmelitia jina langu najisi katika hizo nchi ambazo nimewatuma. Nimewatuma huko kwa haki, lakini kwenda kwenu mmelitia jina langu unajisi. Nimejiunganisha kabisa na nyinyi hadi mnapoenda kule jina langu lafanya nini? Laharibika. Kwa hivyo Mungu anaahidi atafanya nini? Sikiza anavyoahidi mambo mazuri sana, anaahidi hawa watenda dhambi, anawaahidi mambo matamu sana. Nami nitawanyunyizia maji safi. Anawaahidi watenda dhambi hivi, nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nitawapea moyo mpya. Hiyo moyo ya kutenda dhambi nitaitoa, nitakupea moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, sababu mna moyo wa jiwe ambao hayataki kufuata maneno yangu. Nitatoa hiyo moyo, nitaweka moyo ambayo inanipenda mimi. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitawaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nitawapa moyo ambayo utafurahia, nitakupea moyo ambao itafurahia kufanya vitu vyangu, kwa sababu moyo wako nimeona kwamba haunitaki hadi nikakuhukumu ukaenda nchi nyingine, lakini ukienda kule unaharibu jina yangu sana. Kwa hivyo nitafanya nini mimi kama Mungu? Na nakupenda mtoto wangu, nitakupea moyo mpya, nitakupea roho ambayo itafurahia sheria zangu. Sikiza, nitakapowapea hii roho, mtazikumbuka njia zenu mbaya, mtazikumbuka na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu, mtajichukia nyinyi wenyewe. Nitakapowapea hii roho ya nyama, utajichukia wewe mwenyewe kwa sababu ya ile dhambi ambayo utatenda, ulikuwa umetenda, kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Ijulikane kwenu, sikiza, ijulikane kwenu ya kuwa silitendi neno hili kwa ajili yenu, asema Bwana Mungu. Tahairikeni na kufadhaika kwa sababu ya njia zenu, enyi nyumba ya Israeli. Mfadhaike, muwe na aibu kwa sababu ya matendo yenu, muwe na aibu. Utapopata hii roho mpya, utapopata huu moyo mpya, uwe na aibu, ujue Mungu hakufanya hii kwa sababu yako, kwa sababu wewe kitu ambacho unafanya ni nini? Ni ghadhabu. Lakini nililifanya kwa sababu gani? Sababu ya jina langu tu takatifu. Nilifanya kwa sababu ya jina langu takatifu. Nimejiunganisha na wewe hadi wewe ukienda katika uovu, hata jina langu lafanya nini? Hata jina langu laenda chini. Na Mungu alifanyaje hivi? Tunajua alifanya hivi. Alifanya hivi kwa sababu alikuja yeye mwenyewe. Alikuja yeye mwenyewe hii dunia, Mungu mwenyewe. Hiyo dhambi ambayo uko nayo moyoni mwako akaichukua kule msalabani. Ile ghadhabu ambayo inakufaa wewe milele ndio ikaichukua kule msalabani. Amen. Amen. Hivyo ndio tu alitupea roho mpya. Hivyo ndio alitupea moyo mpya katika kuchukua dhambi zetu na kuzichukua kule msalabani yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Hakuna hiyo haki lazima itatimizwa. Hiyo haki lazima itafanya nini? Itatimizwa. Na aliitimiza yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Amen.